Kwenye kuprinti vitabu unaweza ukaprinti vitabu kwa namna tofauti tofauti. Wewe mwandishi wa vitabu unaweza ukaprinti vitabu vingi ukakaa navyo nyumbani kwako, alafu wateja wakiwa wanahitaji unawachukulia unawatumia. Ama unaweza ukaprint on demand, yani una print kulingana na kiwango cha uhitaji cha vitabu vyako. Kwa mfano wanataka watu 10, basi unaenda una print vitabu 10 unawauzia hao watu, mpaka tena watokee watu wengine labda watano au 20, ukaprint vitabu 20 ukawapelekea. Sasa wengi kuna kitu ambacho huwa wanakosea hapa, yani mtu anasema kwamba na mimi naomba kitabu, naomba uniandalie kitabu, unaenda una print wakati bado hajatoa pesa. Kwa ni muhimu sana kabla hujaenda kumprintia mtu kitabu hakikisha amekulipa. Wabongo hawana nidhamu ya pesa. Yaani akikwambia bwana niprintie akiwa na hela, mwambie alipie kabisa. Asipolipia siku hiyo, siku nyingine atakutana na dela huko atanunua, atapotezea kitabu chako. Kwa hiyo mwambie alipe moja kwa moja ili kitabu chake KUPRINT.